E bwana, hapa kwenye tukio la Simba kuna mashabiki wa Yanga wako kwa mbali wakiwa wamejitenga nao, wana kikao chao ambacho kinaendelea kando kando tu ya pale ambapo shughuli ya Simba inafanyika. E bwana wakubwa, kwema?
Kwema mkubwa.
Mambo yanaendaje?
Safi, vipi hali?
Naona wakati mtani ana shughuli yake pale.
Ndio.
Na nyinyi mmeweka kikao chenu hapa.
Sisi tupo hapa.
Nikasema kwa mbali
Walipo Simba tupo, ndio maana hata mlivyotukimbia Azam tukaamua kuwafuata KMC. Kwa hiyo mlipo tupo. Hatuwezi kuwatupa, nyie ni wetu. Kuwatupa ni wetu.
Mbona mbalimbali sasa?
Unaona? Kwa hiyo sasa ni kwamba kinachoendelea kwamba sisi kwamba ni ndugu. Alafu pili ni kitu kinacho sisi tawi letu liko karibu, liko pale upande wa kushoto. Kwa hiyo tulivyosikia issue ya ndugu zetu tukasema hapana, kwa sababu Simba anapokuwa sisi lazima tuwepo, hatuwezi kumtupa. Ukimtupa sasa na mwanao, ukimtupa sisi hao wanetu nini, kila kitu hatuwezi kuwatupa. Kwa hiyo ndio maana
Kwa hizo ndio taratibu za malezi yenu kwao.
Yani sisi tutaendelea kuwalea, hatuwezi kuwatupa. Ndio maana sisi kama baba, Simba kama mama, hatujakaa mbali, tupo pale sasa, kwa sababu kutegemea na nafasi ilikuwa ndogo, ilibidi sisi tukae pembeni, lakini tulikuwepo pale, tukaja kumpokea hata mgeni rasmi, tulikuwa wote mpaka tumefika hapa.
Bwana, nilikuona unacheza Kigoma kwa juhudi kweli kweli kama mwenye timu yake vile.
Nilikuwa na wasapoti watani zangu. Na enjoy. Kama wana enjoy leo basi na mimi pia ni wasapoti watani zangu, majirani zangu.
Nini kimekusukuma wakati tunajua?
Yaani
Kama hii Yanga Yanga Simba.
Hapana, huo sasa unakuwa si ushabiki. Umeona eh? Mpira ni burudani. Kama ni burudani pia ni furaha. Kwa maana hiyo imebidi tuje kwa support wenzetu. Kama ulivyoona nimefurahi, nimecheza nao kwa sababu jambo walilofanya sio dogo siku hii ya leo.
Yanga lakini wana hamasa zenu na nyinyi. Mbona mmeacha kule Tandika mmekuja huku?
Sisi huku ni wana Yanga wa bomba mbili. Ehe. Na sisi siku ikitokea shughuli kama hii mtatuona pia. Tutakuwa pamoja. Kwa hiyo leo kidogo nadhani umeona masaa yangu nilikuwa nadhani umeona na mimi peke yangu. Kulikuwa na wana Simba lakini ukasema na dada naye nimemuona. Nimeamsha amsha ndio hivyo.
Mbona umeenjoy lakini kumuona mgeni rasmi?
Nimeenjoy kwa kweli. Nimemuona Ahmed Ally, nimeenjoy. Kabisa.
Nimesikia, lakini pamoja na kwamba nafikia kumbuke, unajua yangu kiombea mabaya, yani ndio inaombea vizuri. Sasa na jirani yako kimwombea mabaya, unamwombea mazuri.
Yaani Yanga ukiombea mabaya wao ndio wana
Yani ndio unaiombea vibaya wewe. Yani sasa na jirani yako unapomwombea mabaya kwamba huyu unataka awe na maisha magumu, unakuwa unajiombea wewe. Kwa hiyo sisi Yanga tunajiamini. Hatuna shida.
Na mziki wenu na
Yani tuko kamili gado sisi. Na unajua Yanga ukiwa na kisasi huwa mtu yoyote ambaye anakuwa na kisasi naye Yanga huwa hawamwachi. Wale walishatutoa katika walishatutoa klabu bingwa. Kwa hiyo Ibenge tuna kisasi naye. Nafikiri katika historia ya Yanga au kumbukumbu zako, watu wote ambao wana kisasi na Yanga, ndio maana hata ukimfuatilia Oscar katika uchambuzi wake anamsihi sana Tabora kwamba ukae kimya. Yanga akiwa na kisasi na wewe, siku ya marudiano utakuja kulia. Kwa hiyo kama mnafurahia furahia, bakiza kidogo. Haina shida. Yaani hata wewe ukienda pale Jangwani, Yanga na uwezo wa kuchukua ushindi pale.
Mbona Gamondi
Ndio nakwambiaje, kwa kikosi cha Yanga hata wewe ukienda kuifundisha pale kwenye ligi unachukua ushindi pale.
Gamondi kilimshinda nini?
Gamondi hizo viongozi wanajua, sio sisi. Na sisi tuko pamoja na uongozi, maamuzi yote anayotoa. Hatubaki nyuma na uongozi wetu. Kwa hiyo uongozi wetu chochote anachokitoa tuko pamoja nao, hatuwezi kubaki nyuma.
Lakini kwa ile timu
Ipi?
Kwa ile timu ya
Yanga full kujiamini. Tunajiamini, tuna kikosi ambacho hata ukiangalia, yani mchezaji mmoja wa Yanga pale sasa na wachezaji watatu wa Simba kama na wewe unavyoona. Mimi nafikiri ninachoongea wewe mwenyewe tusiongee ile tunaongea ile kisoka. Yani asilimia kubwa unaweza kukuta mchezaji mmoja wa Yanga sasa na wachezaji watatu wa Simba pale.
Bwana inakuwaje hiyo?
Mimi najiamini Yanga na Yanga yangu.
Unasema hivyo lakini una washambuliaji ambao bado hata makali yao hayajaanza kuonekana, lakini Simba kule wanatupia kila mechi.
Nafikiri ligi bado ndio tuko kwenye nini kondo wa mzunguko wa kwanza mechi ya 10, unaona? Nafikiri panapokuja ile nini msimu kianza wa pili, nafikiri Dube, unaona sasa hivi Dube ni hii mechi ya kesho kutwa. Dube Day.
Sasa ndo wanamfungua miguu yake. Wanamfungua miguu yake. Ah, wewe utajua.